Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Na poa vipi?
Safi, pole sana ndugu yangu.
Na asante sana.
Yaani pole sana.
Asante sana.
Hivi Zeusi, tumekuona wewe ni mojawapo ya dansa huko kwenye crew ya Bad Nation.
Yeah.
Kwa baada ya kupatwa kwa janga kubwa ambalo ni ajali mlioipata nyinyi na wakina Chino, na wewe kusemekana umevunjika mguu, hali yako mpaka sasa inaendelea vipi?
Ah, saa hizi kidogo namshukuru Mungu kwa sababu mpaka naweza kutembea kukunja mguu ni jambo kubwa sana, jambo la kumshukuru sana Mungu.
Hivi chanzo cha ajali kilikuwa ni nini?
Ah, kwa kweli sijui kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimelala kwenye gari. Yaani gari zima tulikuwa tumelala. Umeona? Nakuja kushituka mimi mwenyewe niko chini, gari imepinduka. Ya hivyo.
Na baada ya kupata majeraha kama haya, kwa upande wa Chino ndo anayewasimamia mpaka sasa na mmeweza kufikia hapo. Ukiwa sawa unaweza kuendelea na dance.
Ya, naendelea na dance kwa sababu ndo kazi yangu na ndo ndoto, yaani ndo kitu ambacho kinanifanya mimi naingiza riski kidogo hicho hicho. Ya, hivyo.
Kwa baada ya kupata tatizo kama hili, kwa upande wa uanga, jinsi ya kutengenezewa mazingira ya kuangaliwa kwenye vitu kama hivyo ilikuwa vipi?
Ulikuwa ni mzuri tu kwa sababu wakubwa zangu wote walisimamia kila kitu. Kianzia bosi wetu Mario, anko wangu Chino, wote walisimamia kila kitu mpaka tukapewa matibabu wote tuliopata ajali, tulioumia vibaya. Na mpaka wanapotuona saizi hata mwenyewe nakuja kwenye concept kama hii ni jambo kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Lakini baada ya kutokea kwa jambo hilo, kuna maneno baadhi yalikuwa yanasemwa hususan kwenye masuala mazima ya, yani kila mtu ana comment la kwake. Mara kwa nini itokee tu kwa mtu mmoja mumpoteze, mara hivi hivi. Wewe yale maneno baada ya kusikia hivyo, yani uliyachukulia vipi na alikuumiza kwa upande gani?
Yaliniumiza kiasi kikubwa sana kwa sababu siku zote huwezi ukampangia mtu nini cha kusema, unajua. Kwa hiyo yani watu tu hawajui mtu una feel vipi ndani kumpoteza ndugu yako kipenzi, alafu tu mtu anatoka huko anakuja kwenye page yako anaanza kucomment vitu kama hivyo. Vinaumiza sana kwa sababu hata sometimes vilikuwa zinamfanya Chino naye akose nguvu, akate tamaa ya kufanya mziki tena kwa kuogopa kwamba kuna maadui ambao watu ambao vitatokea vitu vingine, unajua watu watasema tena hivi kwa sababu washasema mpaka Chino Freemason. Sasa Freemason ni vipi?
Kwa hiyo hadi mashabiki walifikia hatua kusema kuwa mpo Freemason.
Yeah, afu nashangaa kwa nini yani mtu anakuwa na vitu, yani unakuwa unatoa vitu kirahisi hivyo, unajua? Yani nakosa hata ule utu kidogo wa kufikiria kwamba hata nikiongea hili mtu atajisikiaje, unajua?
Maana comment zilikuwa ni nyingi, yani baada ya watu wanasema wai apotee tu yule mtu mmoja, wengine kutokana na Chino anaonekana alikuwa amekaa siti ya mbele kaumia tu kapata tatizo la kifua, wengine wamevunjika, alafu yule mmoja tu ndo apotee. Kwa hiyo kidogo hiyo ilikuwa yani wafansi wengi sana, watu wengi sana walicomment sana, yani ilikuwa kidogo ni changamoto kwao kutokuelewa hiyo imekaa vipi yani, unaona?
Hata sisi wenyewe kwetu ilikuwa ni changamoto kwa sababu hii ni mipango ya Mungu, hatujapanga sisi.
Yes.
Kwa hiyo kuondoka kwa Nabil sisi wenyewe inatuuma sana, sio kidogo sana, kwa sababu yule ni ndugu yetu na alikuwa ni kama kaka kwangu, unajua. Kwa hiyo waache tu kuongea vitu hivyo, waache kufikiria vibaya, wazidi tu kumwombea ndugu yetu akae huko mahali pema peponi, na wazidi kumwombea anko wangu, wazidi kutuombea na sisi wagonjwa pia, tuweze kuwa sawa, turudi katika mitikasi yetu ya kila siku, tuweze kulisha familia zetu.
Hivi na Dogo Moshi naye ameshatengamaa?
Naye yuko vizuri kidogo, ila yeye kwa leo hajaja, yuko nyumbani.
Na yule mzungu naye
Ya, yule naye yuko vizuri, lakini saizi hayupo Tanzania, yupo kwa Australia.
ameenda kwa Australia.
Ya, ameenda Australia.
Ila ameenda akiwa mzima au bado alikuwa hajapona vizuri?
Hamna, alikuwa tayari ashapona pona, anaweza kutembea kidogo.
Hivi Zeusi, kwenye lebo ya Bad Nation ni kuachana na Dogonoma. Dogonoma tumeona amekuwa trending sana. Chino kaweza kumpush sana. Tutegemee Zeusi 2024 naye Mwenyezi Mungu akimjalia akikaa sawa atakuwa on trend kama alivyo trend Dogonoma.
Unajua kila kitu kina muda, na sio kwamba wengine hatutrendi, tuna trendi, lakini sisi tunaenda kwa kupangilia, yani tunapushiana kwa kupangiliana vitu. Unajua bwana, huu muda wa vitu fulani tupushi vitu vyake viende, unajua. Kwa hiyo na mimi zamu yangu ikifika kama kwenye kundi Nitapushiwa vitu vyangu na mimi vitaenda na vitakuja vitu ambavyo vitakuwa tofauti na yule ambaye alikuwa anapushiwa mwanzoni. Ya, kwa hiyo mtegemee mengi sana.
Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake.
Ya, kila mtu ana nafasi yake.
Na kwa upande wa Bad Nation hamna changamoto yoyote kwenye lebo ya Bad Nation?
Changamoto hakuna, kwa sababu sisi cha kwanza tunamwamini Mungu. Tunaamini katika upendo, ndo kitu ambacho kitatufanya sisi tufanye vitu vyetu kwa usahihi na kuaminiana. Kwa sababu sehemu ambayo hamna upendo hakunaga vitu ambavyo vinanyoka hivi kabisa.
Bad Nation tegemea wakiongeza tena madansa wengine.
Ya, ni kawaida hiyo, kwa sababu sisi tunampenda kila dancer hapa Tanzania na ndio lebo ambayo inasupport sana madensa kushinda lebo zote Tanzania unavyoona hapa Tanzania. Kwa sababu ina watu ambao washapitia changamoto ambazo wanapitia madensa sasa hivi na wanaelewa nini kitu gani madensa wanahitaji muda huu, kitu gani wanapitia muda huu, kitu gani hawapendi muda huu. Unajua?
Nakumbuka 2023 nadhani mwezi wa 8 wa 9 nilifanya interview na Posh Bwai na Dogonoma. Yes. Tuliongelea masuala mazima kuhusu Chino anavyo trend. Nikauliza kwa nini Chino ana trend kuliko nyinyi? Akasema bila wao Chino asinge trend. Hiyo kitu ni ya kweli?
Naweza nikasema ndio, kwa sababu bila Chino, yani bila Chino, yani bila Poshi, bila Bwai, bila Papi, bila Dogonoma, bila mimi, bila mtu fulani, asingelikuwa Chino pale, na bila Chino sisi wenyewe tusingelikuwa hapa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunamsapoti kwenye engo yetu na yeye anasapoti kwenye engo yake.
Ulizani ni kitu gani kimemimprove Chino 2023 kuweza kukamata nafasi yake na kuwa brandi sana na kutrendi sana kuliko nyinyi? Maana tunaona kwenye tukisemea madansa official wa Marioo tunamuona, yani mpo wengi, lakini tukiongelea waliokuwa na dansi sana na Marioo kipindi cha nyuma ni Papi, Bwai na ndi Poshi na Chino. Lakini ukiangalia hata kwenye ubunifu wa uchezaji tunaona watu wanacheza sana, yani wanacheza sana kuliko Chino. Why Chino au interested kuwa appreciate kuliko wengine? Au kwa ajili aliingia kwenye industry ya music?
Hapana, mbona Chino anakubali tu vitu ambavyo wanafanya wenzake? Kwa sababu soni tu unaweza kutegemea mmoja kati yao nao akaingia kwenye mziki au akaingia kwenye vitu vingine, mabiashara, manini. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, yani katika kundi kila mtu yani kila kitu kimeenda kwa mipango, kwamba huu muda ni wa mtu fulani aondoke mjini wanangu, sawa. Huu muda ni wa mtu fulani aondoke mjini wanangu, sawa. Kwa hiyo hivi vitu vilishapangwa na vinaeleweka, wanao ambao wako karibu na sisi wanajua.
Kuna madansa ambao wako Bad Nation kwa sasa, ila kipindi cha nyuma walikuwepo Wasafi.
Yeah.
Wasafi sasa hivi wakiwahitaji mfanye nao kazi, mpo tayari?
Kwa kweli swali kama hili siwezi nikalijibu kwa sababu liko juu ya uwezo wangu. Yaani swali lina viongozi tayari, mimi sina uongozi wowote.
Why?
Mimi ni kama mfanyakazi tu kwenye kampuni ya Bad Nation, naenda na kufanya kazi hivyo.
Neno lipi unaambia mashabiki zako wanakutazama hivi sasa?
Na kikubwa sasa hivi wazidi tu kuniombea niweze kukaa sawa, wazidi kuombea wana Man Gang, waiombee Bad Nation nzima, tuweze kuendelea kutoa maiti mengi, wazidi kuenjoy, na inshallah sisi ambao wagonjwa tutarudi salama soon. Tutaendelea tuna moto ule ule ambao tuliuacha. Ya, iko hivyo. Na nawatakia mwaka mpya wenye mambo mapya mazuri sana.
Big ups. Big ups sana kwa time yako.
Na asante sana.